لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل: أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد أحسن القائل: وساوى الموت بين الخلق طرا فكلهم رهائن للفناء. Watukufu ndugu zangu, dakika mbili nimeambiwa niseme nilichokuwa nacho kuhusiana na talibu ilmi mwenzetu Ustadh Abubakar bin Ali, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Badala ya kuelezea na kusoroza yale aliyokuwa akiyafanya, umeshaelezwa wasifu wa marehemu, nadhani unatosha kwenye hayo. Lakini pia na aliyesema hivi punde akasema majambo ambayo yanafanana na hayo. Katika hizo mbili nadhani imebaki moja, niseme haya yafuatayo. Msemaji mmoja mwenye hikma alisema, almaru hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman waa. Ndugu mliohudhuria, ikiwa al-akh Abubakar ibn Ali ni talibu ilmi kama walivyokuwa tulabu ilmi wengine, anayo aliyoyafanya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla waala yale mazuri yote aliyoyatenda yaingie katika mizani hasanati, na ikiwa kuna sehemu kibinadamu aliteleza, tunamuomba Mwenyezi Mungu ayasamehe hayo aliyoyafanya. Lakini kwetu nini tunajifunza? Tunachojifunza kwamba tusikae na kuanza kudanganyika, nasubiri miaka 60 au 70. Yawezekana kesho mimi niliyesimama hapa nazungumza mkajatie pia kuja nami kunisindikiza. Hivyo hiyo pumzi uliyobaki nayo katika hicho kipindi kidogo ulichobaki nacho, muombe Mwenyezi Mungu Jalla waala akuwezeshe kutenda yaliyo mazuri, ili hata watu watakapokuja baadaye kuelezea kuhusiana na Ali Mbwera, kuhusiana na Uthmani Khamisi, kuhusiana na Abdallah Haruna wa man ala shakilatihim, basi wapate kizuri cha kukieleza kuhusiana na wewe. Almaru hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman waa. Kila mmoja kati yetu ni simulizi za kipindi kitakachokuwa baada yake. Jitahidi ndugu yangu kuwa simulizi nzuri kwa wale watakaozingatia. Fanya yaliyo mazuri ili watu wasipate tabu kutafuta hata hayo ya kukuelezea, sababu ni wajibu wetu kueleza mema yako baada ya kuondoka kwako. Misdaqa liqauli rasuli alayhi salatu wassalam, udhkuru mahasina mautakum. Tunatafuta mema yako tuweze kusimulia uliyokuwa nayo. Tura, kama mtu hana mema unasimulia nini? Almaru hadithu ma ba'dahu fakun hadithan hasanan liman waa. Kila mmoja kati yetu atambue kwamba anayoyafanya anaacha simulizi za watu watakaokuja kuwa baada ya kuondoka kwake. Jitahidi wewe uwe simulizi nzuri kwa wale wanaozingatia. Muombe Mwenyezi Mungu Jalla waala amsamehe ndugu yetu aliyetangulia, amuondolee adhabu ya kaburi, alifanye kaburi lake kuwa raudha min riyadhi janna, na wala asilifanye kuwa hufra min hufari niran. Hatimaye sisi pamoja na yeye sote atufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri, maneno mafupi lakini yamestawi, yamekamilisha, yamejumbe uliokuwa mzuri. Sasa hivi.